Kamanda Sofia Jongo ametoa rai hiyo kwa wazazi akiwa wilayani Mbogwe kwenye ziara ya kutembelea wilaya zote akitoa elimu kwa wananchi, kwani tangu aletwe mkoani Geita amebaini kuwa uhalifu umeshamili sana, lakini chanzo kikuu ni malezi mabovu ya wazazi dhidi ya watoto.
Angalia malezi yaliyokuwepo wakati huo na malezi ambayo tunayo sisi wazazi sasa hivi. Eti mtoto hachapi, eti mtoto hakanywi. Mtoto ni wa jamii, lakini chanzo ni sisi wazazi. Wewe mzazi, mtoto wako amefanya kosa huko mtaani, mzazi mwenzio amemkanya, tena unakuja na kibwebwe. Alikwambia nani mkanyie mtoto wangu? Ulijua nimemzaaje mpaka unamchapa huyo? Sijui umemzaaje wewe? Kwani tunazaaje? Tunazaa tu wanawake wenzangu. Kuzaa si ndio kule kule? Au kuna kuzaa kwingine? Sasa kwa nini leo mzazi mwenzio akikukanyia mtoto wako unafunga kibwebwe? Mwisho wa siku mtoto anakuwa jambazi. Ukiambiwa mtoto jambazi na wenyewe pia hutaki. Wanamkumie, wanamsingizia. Mimi sasa ukija ukiniambia mwanao anakusingizia na wewe nakuweka ndani.
Kamanda Sofia Jongo ameonya wananchi mkoani Geita waache tabia za kujichukulia sheria mkononi, kwani kuwapiga wezi na kuwaua wanapoteza ushahidi wa kuweza kupata mtandao wao. Wamwachie yeye, kwani dawa ya kukomesha uhalifu anayo yeye.
Wananchi mmekuwa na tabia ya kujichukulia sheria mikononi. Mkimshika mwizi mnapiga mpaka mnaua. Unajua kuua ni kosa la jinai. Lakini nyie mnaona ni haki yenu huyo mtu afe kwa sababu akipelekwa polisi siku mbili anarudi mtaani. Kweli si kweli? Lakini mnasahau kwamba huyo ni mtoto wetu na anatakiwa apewe mafunzo. Na shida ya uhalifu sio polisi peke yetu jamani. Tuna kitu kinaitwa Utatu Mtakatifu, lakini tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi. Nisaidieni wale watu, niachieni vichwa. Kwa sababu nikimpata mimi sasa, atataja na wenzia wanaoshirikiana nao katika kufanya uhalifu. Hawezi kwenda mwizi peke yake, lazima anakuwa na watu wengine wa kushirikiana nao. Kwa hiyo nimekuja niwaombe, mkikamata mwizi hata kwa bahati mbaya akawagomea, mmemchapa chapa, lakini msimuue tafadhali.
Naye mkuu wa polisi wilayani Mbogwe SSP Alex Mkonda katika ziara hiyo wilayani kwake amempongeza Kamanda Sofia Jongo kwa maono yake ya kutoa elimu ya kukabiliana na uhalifu. SSP Mkonda amesema kuwa
Aliyeongea Afande RPC mkoa wa Geita na nyinyi ndugu zangu mlioshare au haya yote tuliyojadiliana kwa pamoja, ni wajibu wetu kwenda kuyatekeleza, na imani tukienda kuyatekeleza haya na tukishirikiana kwa pamoja, hakika Mbogwe itakuwa salama. Hakika Mbogwe tutaendelea kuwa salama na salama zaidi.
Kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita ni mimi Makunga wa Makunga.